Migori, Daktari Ochilo Ayacko ametoa wito wa kuwepo kwa juhudi za kukabiliana na mafuriko nchini. Ayacko aliyasema hayo wakati wa ugawaji wa msaada kwa waathiriwa wa mafuriko katika vijiji vya Nyora na Kabuto ndani ya Kadem Kaskazini huko Nyatike. Takriban familia 3,000 zimeachwa kwenye baridi tangu mvua kuanza kunyesha.
Haya, waore urwa.
Utusaidie na chochote unayo, utusaidie hapa, tunakufia maji.
Tuko vibaya sana, hata saizi wengine wamefiliwa. Saa zingine tuko na mazishi, mtu amekufa, pahali pa kuzika pia hakuna.
The situation in which we find ourselves in here in Nyatike is that there is an attempt at ignoring and neglecting this part of the nation as a part of the nation that did not vote for the administration of the day. That would be tragic. These people here belong to God. These people here are Kenyans and are taxpayers.
With these floods that are coming, people's shambas have been swept by floods. They don't have anything to plant in their stomach. So with these high taxes, as you think even about creating holidays and planting trees, please think of this region as a place also to support people to be able to at least sustain themselves in a subsistence way.